الله محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله وعلى آله وصحابته ومن والاه، أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الذاكرين، والحمد لله رب العالمين. أيها الإخوة الكرام، لكل مقام مقال ولكل مقال رجال. Huu ni mfano katika mifano ya Kiarabu, na Waarabu kama tunavyoelewa, Mola Subhanahu wa Ta'ala amewakirimu kwa mengi, ikiwemo alfasaha. Amewapa ufasaha wa hali ya juu kabisa, na hakuna mbele yao katika janibu hii ya ufasaha. Ndiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala Qur'ani akaiteremsha kwa lugha ya Kiarabu, Qur'anan Arabiyan ghaira dhi iwaj. Qur'ani ya Kiarabu haina kombo, haina kasoro. Na akatuambia walau ja'alnahu Qur'anan a'jamiyya laqalu laula fussilat ayatuhu a'jamiyyun wa arabiy. Kwa hiyo ule ufasaha ulioko katika lugha ya Kiarabu ambao haupatikani katika lugha nyingine zote, ndio Mola Subhana akaifanya Qur'ani Qur'anan Arabiyya na akaisifu ghaira dhi iwaj. Kwa hiyo na ukisoma maneno ya Waarabu utaona ile ladha, utaona ule utamu, utaona balagha na fasaha ambayo iko katika maneno yao. Kwa hiyo lugha ya Kiarabu ni chaguo la Mungu, na ndio mara nyingi tutapiga mifano sisi, watu wanapokuwa na shida, watu wanapokuwa na haja, huyu ana madeni adaiwa, ule ana kijana ana fiza skuli, ule ana kadha, humtafuta mtu mwenye nafasi, au kwa lugha zetu tajiri. Pamoja na kwa ile neno tajiri ukilisoma kilugha, tajir ni mwenye kufanya biashara. Kwa hiyo hata ule ambao kwamba auza nazi auza mboga, ule Kiarabu ni tajir. Lakini sasa sisi tumelichukua neno tajir kwa mazoea na ndio linavyotumika, ni ule mtu ambao kwamba yamlikul malayin, amiliki malayin. Sasa watu wanapodhikika huenda kwa tajiri, tajiri akawasaidia, mwenye mkopo akamlipia, huyu akija kukopa akampa. Sasa ndiyo lugha ya Kiarabu ni lugha tajiri. Lugha nyingine zote zimechukua mkopo katika lugha ya Kiarabu. Hili tena wewe nenda nalo kwa kuangalia lugha za kiulimwengu, lughatul alamia, utaona kila lugha ndani kuna alfadh arabia, matamshi ya Kiarabu. Ama Kiswahili chetu ndio kimefinikwa kabisa ni Kiarabu. Sasa mfano ya Kiarabu wasema likulli maqamin maqal, kila maqam yana maneno yake, walikulli maqal rijal, na kula maneno nayo si yoyote aweza kuzungumza bana. Kuna mwingine ukimpandisha kwenye jukwaa, ukimsimamisha kwenye mimbar, tafuta na chombo cha kufyagilia kabisa, aweza toka ni haja ndogo pale pale, haja zaweza zikamtoka pale pale, akatetemeka min alifin ila ya, hana la kufanya. Kwa hiyo si yoyote aweza kutasua. Likulli maqamin maqal wa likulli maqal rijal. Na mara nyingi juma kama hili Ambalo kwa nisba yetu sisi hapa wakazi wa Gongoni wana Ikhlas, ufunguzi rasmi wa sherehe zetu za kusherehekea ilmu, huwa tukipenda mazungumzo yasiwe janibu nyingine ila katika ilmu. Ikiwa mzungumzaji nitakuwa ni mimi, akiwa ni mwingine, tunataka tusitoke katika janibu hii, tuzungumzie elimu, na elimu haimaliziki ikizungumzwa. Dakika zitamalizika, lakini huwezi kumaliza elimu kwamba hapa nilipofika hakuna kilichobakia. La, elimu ni pana, elimu ni tamu, elimu ni nzuri mno. Al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya asema maneno haya, innahu law suwira al-ilmu suratan lakana ahsana min surati ash-shamsi wal-qamar. Innahu, hakika hali na mambo yalivyo, law suwira al-ilmu suratan, lau ile elimu itatiwa sura. Sababu tukizungumza elimu ni kitu gani? Ukiambia yule ana elimu, ni nini elimu? Ni kitu gani? Ni kitu hakionekani. Sasa Ibnul Qayyim asema innahu law suwira al-ilmu suratan, lau ile elimu itatiwa sura ionekane hii ndiyo elimu imewekwa mbele yako, ukaambiwa kitu kile umekiona ambacho kimekaa kwa raundi au kwa urefu, ile ndiyo elimu. Basi Ibnul Qayyim asema lakana ahsana min surati shamsi wal qamar, ingelikuwa ile elimu lau ingeletiwa sura ingelikuwa yang'ara kushinda jua na yang'ara kushinda mwezi. Haya ni maneno ya Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya ambaye ametangana lakabu hiyo, lakini jina lake ni Muhammad ibn Abi Bakar ibn Ayyub ad-Dimishqi az-Zar'i. Elimu, Mola Subhanahu wa Ta'ala rafa'a sha'ana, ameinua jambo la elimu na Uislamu peke yake. Katika suala la elimu hakuna kama Uislamu, na ndio utaona kitabu al-Islam alladhi huwa al-Quran, Mola Subhanahu amekifungua kwa iqra. Iqra, soma. Ndio msingi mkubwa katika Uislamu ni kusoma. Na hapo utaona ile iqra, Mola alituambia soma, hakutuambia tusome nini. Lakini kuna mahala kwingine ile soma umeambiwa usome nini au utaambiwa usome nini. Ukisoma katika Qur'ani, iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba, soma kitabu chako. Lakini hapa iqra, soma. Soma nini? Mola Subhana hakutaja cha kusomwa, lakini ametaja shart. Hadha shartu huwa almu'tabar, hii sharti ndiyo inayozingatiwa. Mola hakutaja usome nini, lakini amekuwekea sharti katika kile unachokisoma. Iangalia sharti ya Mola jalla jalaluhu, bismi rabbika alladhi khalaq. Soma namna hiyo, unachokisoma chochote, bismi rabbika alladhi khalaq, kisome kwa jina la Mola wako, wasoma kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhana, hapo ndio kufaulu. Chochote soma wewe, lakini bismi rabbika alladhi khalaq, kwa jina la Mola wako. Maana ikikosekana bismi rabbika alladhi khalaq, hata kama wasoma Qur'ani huna kitu, huna chako kwa Mungu, na Qur'ani maneno ya Mungu, sababu huisomi kwa ajili ya kumtumikia yeye. Lakini ukisoma Qur'ani bismi rabbika alladhi khalaq, ukisoma sunna za Mtume bismi rabbika alladhi khalaq, ukasoma upilot bismi rabbika alladhi khalaq, ukasoma uinjinia bismi rabbika alladhi khalaq, ukasoma ukasoma ukasoma, na zenye kusoma ni zingi, bismi rabbika alladhi khalaq. Ndivyo Mungu anavyotaka na ndivyo Qur'ani ilivyotuamrisha, na ndio utaona wanaozuoni wengi wakwambia huu mgawanyo tulionao, elimu ya dini, elimu ya dunia, si sahihi. Huu mgawanyo si sahihi, kwamba kuna elimu ya dini, kuna elimu ya dunia. Elimu zote ni elimu, elimu zote ni elimu. Na ndio utaona Mola Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Jumla hii ukiangalia nyuma yake utaona Mola Subhanahu wa Ta'ala ametaja mambo majabali, ametaja bahari, akataja na mambo kadha wa kadha, kisha ndio innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Kwa hiyo ilmu ni ilmu.
Na yoyote anayokuwa na ilmu taban huwa tayari ametukuka. Ule mmoja katika shuaraul Arab, shuaraul Islam, alisema hivi: idha kunta dha ilmin wa lam taku dha ghina fa anta kadhi rijlin wa laysa lahu na'lu, wa in kunta dha malin wa lam taku alima fa anta kadhi na'lin wa laysa lahu rijlun. Idha kunta dha ilm, kama una elimu, wa lam taku dha ghina, lakini huna utajiri. Na tushawahi kusema hapa hapa kwamba elimu na utajiri mara nyingi hazipambani, na tukatoa ushahidi wa yule mmoja katika ulama ambao kwamba ameusawirisha, asema: qultu lilfaqri aina anta muqimu qala li fi amaimi lulamai inna baini wa bainahum la ikhaan wa azizun alayya qat'u al-ikhai. Qultu lilfaqri, niliwaambia umaskini, mwana mmoja katika wanazuoni, aina anta muqim, wewe wakaa wapi? Qala li, umaskini ukanambia, fi amaimi ulama, mimi nakaa kwenye vilemba vya mashekhe. Maana mashekhe wao ni umaskini kwenda, ni ufakiri kwenda tu, si rahisi kupambana ushekhe na utajiri. Sio kwamba hayawi, la huwa. Alimamu al-Bukhari ukisoma tarikhi yake alikuwa ni tajiri. Alimamu Muslim ukisoma tarikhi yake alikuwa na utajiri. Alimamu Ali bin Muhammad bin Hussein al-Habshi. Lakini ghaliban utaona mwenye elimu hana utajiri, mara nyingi utaona namna hiyo. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala hali hii ya ilmu ameiinua sana, ameinua ilmu Mola Subhanahu wa Ta'ala, sha'anul ilm akalipa daraja ambayo kwamba ni kubwa sana. Tukiangalia Qur'ani tukiangalia tutapambana na aya kadha wa kadha ambazo Mola Subhana ataonyesha uzito wa ilmu, ataonyesha sharafu ya ilmu, ataonyesha manzilata al-ilm. Na maal asaf aya zote hizo ndani ya Qur'ani, na ukenda kwenye hadithi hakuna idadi za hadithi ambazo kwamba zazungumzia ilmu, lakini watu wa kwanza ambao kwamba wako mbali na elimu ni sisi Waislamu. Tuliambiwa iqra, awwal kalimatin nazalat min as-samaa ila qalbi rasulillah, nazala bihi ar-ruhu al-amin ala qalbika, ala qalbik litakuna min al-mundhirin. Sasa mtume wetu aliambiwa iqra, likawa ndiyo neno la kwanza, ndiyo neno alilolichagua Mwenyezi Mungu iwe ndio connection baina ya mbingu na ardhi, ianze kwa iqra. Leo tuangalie sisi Waislamu, iqra hatukuitendea haki. Wanaosoma madarasa iqra hawakuitendea haki, wanaosoma kwingine iqra hawakuitendea haki. Iqra, Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia shahida Allah annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizu al hakim. Hapa kuna jambo la tajwa mashahidi, jambo moja tukufu sana, na watajwa mashahidi wa jambo hilo tukufu sana ni kina nani? Na hawi shahidi katika jambo tukufu ila mtukufu. Hii ni kaida. Hawi shahidi katika jambo ambalo kwamba ni tukufu ila yule ambaye kwamba ni mtukufu. Sasa jambo gani hilo? Shahida Allah. Sikiliza, shahidi wa kwanza ni yeye mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Shahida Allah, ameshuhudia Mwenyezi Mungu. Hilo jambo utalisikia, lakini jambo hilo wa kwanza alolishuhudia ni yeye Mola Jalla fi ula, annahu la ilaha illa huwa. Hadha huwa almashhud. Mwenyezi Mungu ameshuhudia, yeye mwenyewe Mola Jalla Jalalu ameshuhudia kwamba hakuna Mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa huwa, ila yeye. At-tauhid awwal wajibin ala al-abid ma'rifatu al-ilahi bit-tauhid. Sasa hili la tauhid Shahidi wa kwanza aliyoshuhudia kwamba Mungu ni mmoja na hakuna anafaa kuabudiwa ila yeye, kwanza ni yeye mwenyewe Mola. Shahida Allahu annahu la ilaha illa hu. Shahidi wa kwanza ni yeye mwenyewe jalla jalalu. Wal malaikatu, mashahidi wa pili ni malaika. Angalia jambo uzito wake, kwanza limeshuhudiwa ni Mungu. Wewe saa nyingine kuna jambo ambayo lete shahidi, ukachukua watu, hakuna kama ni hao mashahidi hatukubali sisi. Wakitaliwa ushahidi wa watu fulani, saa nyingine ubaranganyi wao, udanganyifu wao, ulaghai wao wajulikana, ushahidi wao ukakataliwa. Lakini hapa angalia uzito wa hili jambo kwamba aloshuhudia ni Mungu ye mwenyewe, annahu la ilaha illa hu. Thaniyan wal malaikatu, na malaika ndio waloshuhudia daraja ya pili. Watatu ni kina nani? Wa ulul ilm. Wa ulul ilm. Hawa watu wamekusanywa katika ushahidi huu uliogawanyika sehemu tatu. Shahidi wa kwanza ni Mola jalla jalalu, wal malaikatu ndio mashahidi wa pili. Daraja ya tatu wa ulul ilmi, wenye elimu. Ufahamu uzito wenye elimu ni uzito kiasi gani? Ni uzito mkubwa sana. Wamekutanishwa na malaika baada ya Mola Subhana ambaye yeye ndiyo Al-Khaliq. Tukirudi kwenye al-makhluqat, Mola amewataja malaika namba 2, Mola akawataja ulul ilmi namba 3 kwa uzito wao. Aya hii ukiwasoma ulama na maelezo yao na mtazamo, utaona ile adhama ya wenye ilmu sio ndogo. Ndio zile shairi mbili ambazo kwamba tumeziishiria za ule shairi akatuambia, idha kunta dha ilmin, ikiwa una elimu, walam taku dha ghina, lakini ikawa maskini, umekuwa maskini, elimu unayo lakini umekuwa maskini, fa anta kadhirijin, wewe ni kama mwenye mguu, walaisa lahu na'al, lakini huna kiatu. Kwani hapa msikitini tumeingia sote, hakuna mwenye kiatu. Hata kama kiatu ni kizuri umekipenda, lakini ufika mahala ukakivua ukatumia mguu. Ule mguu ni dharura kwenye kiatu. Sio kwamba kiatu ndio dharura hata kama huna mguu, la, mguu ni dharura kwanza, kisha ndio kiatu. Sasa hapa tumeingia msikitini, hakuna mwenye kiatu, kula moja viatu ameviata nde kule, lakini umetumia mguu wako. Sasa kama una elimu huna utajiri, wewe ni kama mwenye mguu lakini huna kiatu. Lakini angalia huyu shair maneno akalita kwa sura ya kinyume, akasema wa in kunta dha malin wa lam taku alima, kama una mali huna dini, huna dini, hujui swala, hujui saumu, hujui chochote, basi akwambia shair fa anta kadhi na'lin, wewe ni kama mwenye kiatu, walaisa lahu rijl, lakini mguu huna. Kiatu hiki kizuri kweli kweli, mtu ametoka alikotoka huko China, Japani, amekuletea kiatu cha thamani kweli kweli, lakini maskini ulishikwa ni sukari, mguu umekatwa. Sasa kile kiatu na uzuri wake kitakusaidia nini? Kiatu kweli kizuri, lakini mguu umekatwa, huna mguu wa kuvaa kiatu kile, na kukiuza pengine hutaki kwa sababu ni kizuri, hayakaa nacho kikiangalia tu. Elimu ni kitu kikubwa sana. Amman huwa qanitun ana al-layl sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih qul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Baada ya maneno katika aya hii na dakika ni mara nyingi hazitoshi, Mola Subhanahu wa Ta'ala ataja watu wenye muwasafat, amman huwa qanitun ana al-layl, yule mtu ambaye kwamba ni mwenye taa, mwenye kumnyenyekea Mola wake, ana al-layl, amman huwa qanitun ana al-layl sajidan wa qaima, ikawa utamwona uko ndani ya sijida, mara amesimama. Na hapa lazima tufikirie, mbona imetangulia sajidan kisha wa qaima, mbona haikutangulia qaiman wa sajida? Vitu hivi ni muhimu kuangalia, muhimu kupeleleza katika Qur'ani, kama ile aya aliyoambiwa na Maryam, ya Maryam uqnuti lirabbiki wasjudi warka'i, wasjudi warka'i, sujudu na urukui. Ilikuwa swala yake ilikuwa vipi na Maryam? Kwanza akisujudu Kisha ndo akiinuka kirukuu. Qur'ani ndivyo ilivyotuambia, ya Maryam qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raki'in, wala haikuja warka'i ma'a raki'at. Haya yote ni mambo yatakayopelelezwa. Ukisoma Qur'ani usisome tu, angalia usulub, mbona hapa imekuja hivi, mbona hapa imetumika hivi, ili uzidi kupata ile ladha na utamu wa ile Qur'ani. Sasa Mola hapa atuambia amman huwa qanitun ana al-layl sajidan wa qa'ima, sajidan wa qa'ima yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih qul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun. Tuangalie hapa, sio uchambuzi wa aya yote, sababu hatuna wakati wa kufanya hayo. Ingelikuwa ni darasa, ingelikuwa sasa tuchambua kimoja kimoja na kuacha nafasi ya kuuliza. Hatuko darasani. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Mwenyezi Mungu asema, sema, je, walingana ambao kwamba wajua na ambao kwamba hawajui? Suala hilo toka mbinguni lataka jawabu. Qul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun. Na utaona ajabu Qur'ani inapokuja na masala, hata kwenye mswahafu huoni ile question mark, alamatu sual, hakuna. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Jibu, utajibu nini katika suala hili? Na mwenye kuliuliza ni Mungu. Je, wanaojua na wasiojua hulingana? Sasa Qur'ani haikutuambia la yastawun, iko ndani ya Qur'ani la yastawuna, lakini sio hapa. Hapa jawabu halikuja, kumeachwa ili wewe mwenyewe utaelewa kwamba hawalingani shekhe, wanaojua na wasiojua usiwaweke daraja moja. Kwa Mola hawako daraja moja. Wewe mbona waweka daraja moja mahala pamoja wanaojua na wasiojua? Hawalingani, la yastawun. Hakuna tasawi baina ya wanaojua na wasiojua. Elimu kwenye Uislamu ni kitu kikubwa sana, na kama tulivyofanya ishara ambayo kwamba ni kupitia kwenye Qur'ani, mwanzo wa wahyi ikawa ni iqra, soma. Utaona leo vijana wengi hawasomi, Waislamu wengi hawasomi, kama si wote. Na kitu hakiwezi kuwa ni rahisi, kuwa ni kizuri kisha kiwe ni rahisi. Hii ni kaida lazima pia tuielewe. Elimu ikiwa ni kitu kizuri sana, basi haiwezi kuwa ni rahisi tu. Siku moja mimi na wanafunzi wangu waliopita tulikuwa tukizungumza masala haya, Mola Subhana akanitamsha maneno, na alhamdulillah shairi za Kiarabu naandika ambazo kwamba zimekubaliwa Waarabuni, sio hapa. Waarabuni, nilipokuwa Masri, magazeti mawili yameandika shairi zangu, Majallatul Azhar na Majallatul Muslim, Masri, mwaka 1997 au 98. Kwa hiyo tuandika shairi, tuandika makalat, tuandika vitu kadha wa kadha ambavyo Mola kwa ukarimu wake ametusaidia. Yahabu liman yasha inathan wa yahab liman yasha dhukur. Siku moja nikawaambia wanafunzi wangu waliopita, lau kana alilm yuba'u fi dakakin lama wasala ilayhi alfuqara walmasakin. Haya ni maneno yangu mimi niliyoyatunga. Lau kana alilm, lau ingelikuwa elimu, yubau fi dakakin, yauzwa madukani. Elimu ingelikuwa ukaenda kwenye duka ni nafasi yako bana, nipe robo kilo, mpe nusu kilo, gramu kadhaa, kilo mbili. Lau ingelikuwa elimu yauzwa madukani, lama wasala ilaihi alfuqarau walmasakin, mafukara wasingelipata wala maskini wasingelipata. Ingelikuwa wale wenye nafasi zao wameinunua yote kwa ajili yao, kwa ajili ya kizazi chao, vijana zao na wajukuu zao, maskini ingelikuwa hana chao. Lakini Mwenyezi Mungu na sunna aliyoiweka ile elimu na uzuri wake, njia yake ni ngumu sana. Njia ya kufika kwenye elimu si rahisi. Niwasomea hadithi moja na wakati umekwisha, hadithi ambayo kwamba ndiyo hadithi namba 2 katika Sahihu al-Imam al-Bukhari. Al-Imam al-Bukhari asema hivi, nitawasomea kwa sanad.
Na kusoma hadithi kwa sanad siku hizi hakuna tena. Mtu akwambia qala Rasulullah, lakini mbona hututajii mtume alisikiwa ni nani, huyo nani akasikiwa ni nani? Qala kavu kavu. Lakini ukisoma katika vitabu Bukhari, Sahih Muslim, As-Sunan, Muwatta Imam Malik, zitabu, utaona sanad, hadathani fulan an fulan an fulan. Ndio namna watu walivyokuwa wakisoma zile hadithi. Sasa hadithi hii nitawatajia kwa sanadi yake, na kama waitaka ndio hadithi namba 2 katika Sahih al-Imam al-Bukhari. Asema hivi al-Imam al-Bukhari, hadathana Abdullah ibn Yusuf قال أخبرنا مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها أن الحارث بن هشام سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، كيف يأتيك الوحي؟ قال: أحيانا يأتيني مثل صلصلة الجرس وهو أشده علي فيفصم عني وقد وعيت عنه ما قال، وأحيانا يتمثل لي الملك رجلا فيكلمني فأعي ما قال. قالت عائشة: ولقد رأيته ينزل عليه الوحي في اليوم الشديد البرد فيفصم عنه وإن جبينه لا تفصد عرقا. Hiyo ni hadithi ya pili, kama unayo Bukhari kaiangalie kwa hii sanadi niliyokutajia. Hadithi hii Nana Aisha asema kuna bwana katika masahaba aitwa Al-Harith ibn Hisham, alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, kaifa yatika alwahyu, wahyi wa kujilia namna gani? Wahyi ndio Quran, Quran ndio masdar alilm, matimbuko ya ilmu yote ni Qurani. Sasa Mtume aulizwa, mwenye kumuuliza ni Al-Harith ibn Hisham, kaifa yatika alwahyu, wahyi wa kujilia vipi ya Rasulullah? Sikiliza jawabu la Mtume uone uzito wa elimu. Ingelikuwa ni rahisi watoto wangelikuwa mashekhe, watu wote wangelikuwa wanazuoni, kila mmoja angelikuwa ni mufti. Lakini sikiliza uzito wa ilmu. Aulizwa Mtume wahyi wa kujilia namna gani? Soma ile habari ya Jibril alipomjilia kwenye pango kule Ghar Hira, ile isome uiangalie, na hapa sikiliza habari nyingine ufahamu kalama ili jambo ni zito, ni zito kweli, na ndio likawa zuri. Hakuna kitu kizuri akikuwa rahisi bana. Mtume asema ahyanan, alipoulizwa wahyi wa kujilia vipi, asema ahyanan, mara nyingi ya atini, hunijilia ule wahyi mithla salsalatil jarasi, kama mfano wa sauti ya kengele. Yani Mtume akitizie mahala, ima yeye peke yake au na masahaba zake, ule wahyi kabla hujaja Mtume usikia sauti, Mtume asikie sauti, sauti ile yamjulisha kwamba haya Jibrili uko ndiani, uko karibu. Mtume usikie yeye tu, mithla salsalatil jaras, kama sauti ya kengele, sauti kubwa. Angalia kengele inapopigwa, Mtume asema nasikia hivyo. Na wala si maajabu haya, kwani saa nyingine si watu hulala kitanda kimoja, pengine wewe na mkeo kitanda kimoja, mke akaota aminywa, wewe ukaota cheza mpira, kila mmoja ameota lake, si ndio? Na mko mahala pamoja. Sasa Mtume alayhi salatu wassalam asema ahyana yatini mithla salsalatil jaras, mara nyingi ule wahyi wanijilia nikasikia kama sauti ya kengele, wa huwa ashadduhu alayya, na hiyo ndio hali nzito. Nikisikia hivyo mimi najua dharubu yaja hiyo, jambo zito laja. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila, neno zito laja. Kwa hiyo Mtume asikia sauti kama ya kengele na asema hiyo ndio hali nzito sana kwangu mimi. Yule malaika akaja muone Jibril, fayasimu anni, kisha huyo akaondoka. Waqad wa'aitu anhu ma qala, yale alionambia ikawa ni nimehifadhi, nimeshika. Lakini Mtume akaendelea, wa ahyanan, na mara nyingine, yatamathalu li almalaku rajula, yule yule Jibrili huja kwa sura za mtu. Jibrili hunijilia na wahai, lakini kwa sura za mtu, na mara nyingi wanavyotwambia ulama akijifananisha na ule sahaba Dihya al-Kalbi, sababu huyo alikuwa na sura nzuri mno kupita mpaka sura zake.
Basi Jibrili sangine huja kwa sura za huyu Mtume alayhi salatu wassalam. Wa ahyanan yatamathalu li almalaku rajula fayukallimuni, ule malaika hujifananisha na mtu akaja akanipa ule wahyi, fa aima qal, nikaihifadhi yale aliyosema. Sasa mwisho wa hadithi, msikilize na Aisha ili ujue kama wahi ulikuwa ni mgumu. Na wahi ndio Qur'ani, Qur'ani ndio ilmu. Ilmu sio lele mama, elimu sio lele mama. Kuna ule mfano wa Kiarabu wasema al-ilmu rajul, elimu ni rajul, mwanamume. Ukitaka elimu mpaka upambane na yoyote unaomuona ana elimu amepambana, amekula lubu, amekula dharubu, ndio akawa na elimu. Si rahisi. Ingelikuwa elimu hupatikana hivi hivi, watu wote wangelikuwa mashekhe, sababu shekhe ni tamu ya akhi, watu wote wangelikuwa ni mashekhe. Na Aisha asema hivi, waqad raaituhu, maneno yatakazingatiwe haya, hakika nilimuona Mtume, yanzilu alaihi alwahyu, wahyi wamteremkia. Mmemwona Mtume, wahyi washuka kwa Mtume, fil yaumi ashadidi albard, siku ya baridi kali, Juni na Julai, baridi kweli kweli. Mtume ateremshiwa wahi, fayasimu anhu, ule malaika huondoka. Wa inna jabinahu, paa lake la uso Mtume, la tafassadu araqa, humiminika majasho. Siku ya baridi, siku za baridi, Mtume aletwa wahi, Jibrili akiondoka, Mtume majasho yamtoka, siku za baridi tena. Na Aisha sema waqad raaituhu yanzilu alayhi alwahyu fi alyawmi ashadidi albardi, siku ya baridi kali, si baridi ya kawaida. Sasa ikiwa mtu siku ya baridi majasho yamtoka, je, siku ya joto? Siku ya baridi atokwa ni majasho kwa kuletewa wahyi. Jibrili akiondoka, Mtume aonekana humiminika jasho tena siku ya baridi kali. Je, ikiwa Jibrili amekuja siku ya joto, Mtume huwaje? Sasa ikiwa jamani elimu Mtume ilikuwa namna hii, wewe wataka kutamani tu ha? Mujarrad wa kutamani tu. Lau kana alilm yuba'u fi dakakin lama wasala ilayhi alfuqara walmasakin. Waislamu katika suala la kusoma tuko nyuma sana. Vijana hata hawa waliovaa vilemba sio kwamba labda wamekuja upenda sana kusoma, tuwaambia mara nyingi, wala hatuwazirishi. Sio kwamba labda wazee wao wapataka vijana wenye elimu, wengine wako lengo malengo mazuri, lakini wengine wameshinda huko, walikuwa kila mongokaa wakivuta mabangi, wakishika wasichana wa watu. Sasa ikaonekana usalama nkupekwa wapi? Boarding. Usalama nkupekwa boarding. Lakini kisha usaidia pengine ule aliokuwa na matata kule pengine hubadilika. Alimamu Al-Ghazali, Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, alikuwa na ndugu yake akiitwa Ahmad Al-Ghazali. Hawa ni ndugu, huyu ni Muhammad, huyu ni Ahmad. Baba yao alipokufa ikawa maisha kidogo yamewabana, ikabidi watafute mahala boarding kwenda kusoma kwa lengo la kupata donge, kwa lengo la kupata lukma. Basi Alimamu Al-Ghazali na ndugu yake Ahmad walipoanza kusoma wakasikia ile ladha ya ilmu, ikawa lengo tena sio kula, lengo ni ilmu. Mpaka kwa maneno haya aliyosema Alimamu Al-Ghazali, talabna al-ilma li ghairi llahi fa aba al-ilmu illa an yakuna lillah. Tumetafuta elimu, lengo lilikuwa si Mungu, kupata tonge, tupate mahala pa kustirika. Fa aba al-ilm, elimu ikatuvuta ikakataa, illa an yakuna lillah, ikatubadilisha ikawa sasa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, suala la elimu tuko nyuma sana. Nini sababu? Sababu ziko nyingi sana. Kuna baadhi ya watu utaona vijana hupelekewa mwalimu nyumbani magharibi, tena huyo itakidi ni wali sana, amependa elimu, amependa ziana zake. Magharibi mwalimu panda baskili au kwa miguu endao nyumba fulani kwenda kusomesha vijana Qur'ani au hadithi za Mtume. Hii ni makosa kwanza, tuelewane vizuri. Sheikh Muhammad bin Ayub, Sheikh Muhammad bin Ayub ni mwanachuoni alioeneza elimu Tanzania yote na mpaka Kenya na Afrika Mashariki, kula mahala kuna tandu zake katika elimu. Sheikh Muhammad bin Ayub alikuwa akisema wale wanaoleta walimu majumbani magharibi, vijana zao hawafaulu. Kwa Nini? Alilmu yu'ta wala yati, elimu hukusudiwa. Nenda, sio mwalimu aje tena. Mwalimu mwenyewe akifika, vijana wako kwenye gemu sasa. Kwa hiyo mwalimu magharibi amepanda basikili, amekwenda kwa miguu, akifika sitting room akaako chini pale, vijana hawajamaliza gemu. Msikie mama Omari, ustadhi ashakuja, muoni Abdalla, ustadhi yule pale ashakaa. Sasa kijana mpaka amalize gemu, na akimaliza gemu atafuta juzu iko wapi, haijui pia iko wapi, hajui ameweka mahala gani. Na ustadhi naye hana la kufanya, naye huangalia simu yake, wale wakiwa tayari bado robo saa wa alifu b t c, bismillahir rahman. Sasa hebu niambie, kijana huyu atafaulu vipi? Huyu kijana kwa sura hii atafaulu namna gani? Vijana wetu hawasomi na sisi wenyewe ndio kabisa. Kwa hiyo hebu tuangalieni jamani, baada ya miaka 20, baada ya miaka 30 tutaongozwa ni kina nani sisi? Waislamu tulifikirieni hilo. Baada ya miaka 20 inayokuja, baada ya miaka 30 tutaongozwa ni nani? Sababu miji twaiona inavyokwenda, Wagongoni twaiona gongoni yetu, Wamburui waiona Mamburui yao, wa wapi na kule wanakokwenda. Kama kuna wenye kusoma ni vijana wa boarding, vijana mjini hawasomi. Sasa baada ya miaka fulani tutaongozwa ni nani sisi? Nani atatuswalisha? Nani atamwosha maiti? Nani atazika? Nani ataozesha? Nani, nani, nani? Wakati kusoma hatutaki. Elimu tumepiga vita na wenye elimu tumewapiga vita. Hivi ndivyo tunavyoishi. Haya mambo Waislamu tufikirieni. Tufikirieni mustakbal wa dini. Tufikirieni uzito wa ilmu. Ilmu ndiyo kula kitu. Tukikosa ilmu tumeangamia. Khasira dunya wal akhirah, dhalika huwa al-khusranul mubin. Tutakhasirika hapa duniani, tutakwenda kukhasirika kesho akhira, na huko ndio kukhasirika kulokuwa wazi. Na leo tuangalieni, leo kuna mashehe, kuna wazungumzaji bwana, wazungumzaji wamejaa kula kipembe. Yasubiri wewe utamke, tukitamka shakurudi, shafanya radi. Shekhe wako wewe ni nani? Umesoma kwa nani? Mbona elimu hii haina adabu? Leo hakuna mashekhe, leo kuna wakosaji adabu tu, elimu hakuna tena. Na mtu azungumzi mpaka ameweka chombo fulani, angalia kichwa hakina kitu. Elimu jamani, tufanyeni bidii jamani, vijana kuwaraghibisha katika ilmu kama tunavyoraghibisha kwingine. Akaenda skuli akavishwa vizuri, akaenda skuli akabeba mkoba mzuri, akaenda skuli akapewa pesa mzuri, akaenda skuli akafanyiwa jambo zuri. Basi na madarasa tuwaraghibishe namna hiyo. Tuwaraghibisheni vijana katika mambo ya madarasa pia namna hiyo. Lakini hivi tunavyokwenda jamani ni hatari. Na mingine tukiyasema wala sikufedheheana wala sikukashifiana. Leo vijana hapa kwetu, vijana wa mjini, kijana usoma kwa mwezi ulipa shilingi ngapi? Shilingi 100. Shilingi 100 ndio hulipa kwa mwezi. Shilingi 100 ile ukigawanya kwa zile siku 30, kila siku ni shilingi 3. Sasa wewe kijana wako tumpe elimu ya shilingi 3. Wewe utoa shilingi 100 kwa mwezi. Tukigawanya ile shilingi 100 kwa siku 30, kila siku ni shilingi 3. Shilingi 3 hata kijana akienda skuli ukimpa hazitaki. Vijana wa leo ukimpa shilingi 5 hataki, shilingi 10 hataki, 20 pengine aweze kukubali. Mbona sisi watupa shilingi 3 kwa siku ili kijana chako tumpe elimu? Hali ndio hizi. Watu hawana raghaba na elimu. Watu wote wameelekea upande mmoja, maskuli na nini. Lakini angalia sangine Mwenyezi Mungu awapatanabuhi lakini hawatanabahi. Wale vijana kule maskuli, ikiwa ni hapa ni wapi, ikikurubia mitihani huamba msikitini, ustadhi, taka vijana baada ya swala waombe dua, wana mitihani skuli. Wale walimu waliosomesha mbona hawaombei kule? Wale walimu zao waliosomesha kule mbona hawaombei? Wataka tuombee sisi hapa msikitini? Kwa hiyo umefahamu kwamba kuna ubora hapa, basi walete huku wasome na wao waje kuombea wengine. Wamesomeshwa ni wengine, dua waombewe msikitini. Yani mambo yamekuwa ni mkoro, yamekoro, yani hujui usa vipi, hujui uelekeze namna gani. Elmuhimu ni kwamba juma kama hili tupenda kuzungumza mambo ya elimu, na dakika sangine ile kuwa ni chache, hurukia hili hujalimaliza limekuja hili, lakini lengo kubwa ni kuonyesha utukufu wa elimu. Na sisi kila mwaka katika mwezi wa Shaabani huwa tuna hafla ni kusherehekea elimu.
Vijana waliokuja kusoma wakiwa ni wa kigeni, vijana waliokuja kusoma wakiwa ni wenyeji, vijana wanaosoma wakiwa ni wa kiume ni wanawake. Huwa kuna siku tukifanya sherehe kuwafurahisha wale vijana, na leo itakuwa ndio ufunguzi rasmi wa sherehe zetu. Baada salati aljumaa tutapandisha bendera, kisha itakuwa kuna mambo kadha wa kadha yatakayokufuatia. Kesho ni hafla ya wanawake kwenye holi pale, Jumapili itakuwa ni hafla yetu na ugeni. Leo tuna watu zaidi ya 10 ambao kwamba tayari watakuja hapa kwa ajili ya hafla. Mwenyezi Mungu atubarikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum.